TV popote pale ulipo, tunazidi kukukusanyia matukio kede kede kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini, ambapo kuelekea sikukuu za Eid el-Fitri, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi Jonathan Shana amesema jeshi limejipanga katika kulinda raia na mali zao katika kipindi chote cha sikukuu, kuanzia kwa wenyeji wa mkoa huo na wageni watakaoingia, ambapo kamanda amewaonya wale wote wanaojipanga kwa ajili ya kufanya vitendo vya kiuhalifu kuacha fikra hizo, kwani hawatapata upenyo wa kuivuruga amani katika mkoa huo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha limejipanga vyema katika kuhakikisha sikukuu hiyo inafanyika kwa amani na utulivu. Ni wajibu wa jeshi kuhakikisha kwamba linalinda raia na mali zao, na ni wajibu wa jeshi kuhakikisha kwamba watu wanasherekea kwa amani na utulivu, watoto, vijana, wazee, wenyeji wa mkoa huu na wageni wanaoingia.
Kuhusu suala la matumizi ya vyombo vya moto hasa kwa madereva, jeshi limewataka kutoendesha vyombo vya moto wakiwa wamelewa kwa ajili ya kuepusha ajali zisizo za lazima, huku likiwataka watumiaji wote wa barabara kuwa makini.
Lakini pia niwatake madereva wale wanaolewa kuliko kiasi, wanaopitiliza waache mara moja. Tunataka watu washerekee bila ajali kuwepo. Watumiaji wa barabara, waenda miguu, hata wanaotumia maguta, wanaotumia baskeli, pikipiki na magari makubwa. Tutahakikisha tukikuhisi kama umelewa, tutakupima. Tukikuta umelewa kuliko kiasi kinachotakiwa, sherehe yako utaimalizia kwenye mahabusu zetu za polisi. Lakini natoa ofa pia, kama ukilewa ukijihisi kama umepita kiasi, wewe tuite, tutachukua gari lako, tutalitunza bure, na kilevi chako kikiisha tutakukabidhi.
Usikose kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Vile vile usikose kubonyeza alama ya kengele ambayo itakupa taarifa pindi tutakapokuwekea habari mpya.